Na mtazamaji, ni siku ya mwisho ya mwezi huu wa Januari. Ama kweli imekuwa ni mwezi mrefu, ila tu letu ni kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuvuka mwaka huu salama na sasa hivi tena kukamilisha mwezi wa Januari tukiwa wazima. Natumai kwamba ubuheri wa afya kama nilivyo nayo mimi mtazamaji. Shukrani za dhati kwa kuungana nasi jioni hii ya leo. Imetimia saa 1 kamili, ishara kwamba ndio mwanzo wa taarifa za Mwale wa Kirk jioni hii ya leo. Kabla hatujazama na kuangalia yaliyomo, tupate viamsha hamu.
The majority, wale ambao ni wengi, ni rika yenu.
Rais Uhuru Kenyatta aendeleza ziara yake Mlima Kenya na kuwarai vijana kusimama na BBI.
I understand full well the folly of ethnic bigotry.
Naibu wa Rais William Ruto atangaza wazi kwamba Wakenya hawana deni la kisiasa naye.
If the government is pursuing some criminals, let it use its...
Maafisa wanne wakuu wa usalama humu nchini washtakiwa katika mahakama ya ICC. Mtazamaji, tuambatane hadi tamati. Jina langu ni Faith Kaulu. Atakayetuambia taarifa hizi kwa lugha ishara ni Bifresha Wanjiku. Karibu. Sasa Rais Uhuru Kenyatta amewarai vijana kuiunga mkono ripoti ya BBI akisema kwamba ina manufaa makubwa kwao katika siku za baadaye. Rais amesema hayo alipokutana na kundi la vijana wapatao 600 kutoka eneo la Mlima Kenya katika ikulu ndogo ya Sagana, kaunti ya Nyeri. Vincent Kerosi anatupasha yaliyojiri.
Katika siku ya tatu ya ziara yake katika eneo la Mlima Kenya, kitovu kikiwa kwenye ikulu ndogo ya Sagana, kaunti ya Nyeri, Rais Uhuru Kenyatta leo hii amerusha nyavu kuwanasa vijana wa eneo hilo kuiunga mkono ripoti ya BBI.
That a nation is not about a leader. It is about continuity. Mimi nitaenda mwaka ujao. You must make sure that you protect the gains that we have made so far and you make sure they are added onto.
Akizungumza alipofanya mkutano na viongozi wa makundi ya vijana wapatao 600 kutoka eneo hilo, rais amewataka vijana kuwaepuka wanaoendeleza siasa za kuwatumia vibaya na kuwarai kuiunga mkono BBI kwani ina manufaa makubwa kwao.
Let us work together to ensure we put in place the right constitution, put in place the right policies to ensure that we end poverty. But poverty cannot be ended by handouts, my dear brothers and sisters.
Hapo awali rais alikuwa amehudhuria ibada katika kanisa la Kikatoliki la Malaika Michael ambapo alijiepusha na siasa.
Kuendelea kuinua hali ya maendeleo katika taifa letu na kuendelea kuunganisha Wakenya. Na mimi ningependa tu kuwaomba tuwe na huo moyo wa kupendana.
Baadaye rais alifanya ziara katika soko linalojengwa la Chaka na kuahidi wananchi maendeleo zaidi.
Nĩtũkũnyitanĩra hamwe. Nyonia nĩ aigana mekuga nĩtũkũnyitanĩra hamwe tũrute wĩra ũyũ twĩ hamwe.
Kwa muda wa siku 3 sasa, rais amekita kambi katika eneo hilo ambapo amekutana na viongozi wa aina zote kwa minajili ya kuitafutia uungwaji mkono ripoti ya BBI. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
Sasa tangu shule zilipofunguliwa rasmi humu nchini tarehe 4 mwezi huu, zaidi ya shule 20 nchini zimeripoti visa vya moto ambavyo vinashukiwa kusababishwa na wanafunzi. Hali hii ya utovu wa nidhamu na usalama shuleni imepelekea washikadau mbalimbali kuanza kutoa maoni jinsi suala hilo linavyoweza kushughulikiwa. Baadhi ya viongozi sasa wanaitaka serikali kuteua jopo maalum ili kuangazia tatizo hilo. Cornelius Omuse anatuarifu zaidi.
Waliposalia nyumbani kwa takriban muda wa mwaka mmoja kutokana na janga la korona, ilikuwa ni tamaa ya wengi kuona wanafunzi wakirejea shuleni ili waendelee na safari ya kuwafikia ndoto zao maishani. Lakini kilichofuata siku chache baadaye ni matukio ambayo yamewaacha wengi vinywa wazi na mshangao mkubwa: uharibifu wa rasilimali za shule na wanafunzi na pia jaribio la kuwadhuru walimu. Viongozi mbalimbali nchini wanataka serikali kubuni jopo maalum mara moja ili kufanya utafiti kubaini ni nini haswa inachangia kutokea kwa moto mashuleni.
Inachomwa ama ni ajali? Maana mashule kama hapa Baringo, Timboroa Secondary School ilikuwa ya kwanza.
Ikafuatiwa na shule ya Kituro.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wakiongozwa na waziri wa elimu Profesa George Magoha wanakiri kwamba ni viboko pekee ndivyo vitatumiwa kurejesha nidhamu shuleni.
Viboko ndio inasaidia watoto. Ama nyinyi mnasema nini? Wacha viboko iwekwe kwa mashule. Nairobi tunataka kuomba sana serikali kuu wapatie kibali, wapatie machiefs, askari na wache kiboko iwe katika ofisi ya chief.
Kwingineko ni kwamba kamishna wa kaunti ya Nandi Geoffrey Omoding amewasuta wazazi ambao bado wamesalia na watoto nyumbani na kuwaonya kuwa watachukuliwa hatua kali ya kisheria. Akiongea katika hafla moja ya mazishi katika eneo bunge la Tongaren, Omoding amesema wazazi wanakiuka agizo la serikali watakamatwa, huku akiwarai wanafunzi kukoma kuchoma shule.
Wale ambao wako shule, tafadhali mzingatie mambo ya masomo na watoto wawache kuchoma mashule. Wewe ukichoma shule ni wa mzazi ama wazazi wenu ndio napelekewa ile gharama. Kwa hivyo vile mnaongea mambo ya mashule, watoto wasichome shule.
Swala hilo lilitiliwa na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Tongaren Bi Gloria Ngetich aliyesema kuwa eneo la Tongaren bado halijafikia 100% ya wanafunzi kurudi shuleni na kutaka wazazi kuwajibika vilivyo. Aidha, Bi Gloria amewataka wananchi kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya kwani virusi vya korona bado vipo. Cornelius Omuse, Mwale wa Kirk.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amemtetea vikali naibu wa jaji mkuu nchini Bi Philomena Mwilu baada ya mahakama kuu kutoa uamuzi ya kumzuia Mwilu kuendelea na majukumu yake. Mwilu amekuwa akihudumu katika afisi ya jaji mkuu kwa muda tangu kustaafu kwa aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga mapema mwezi huu. Kalonzo amesisitiza kwamba mahakama inafaa kuzingatia sheria na kamwe Bi Mwilu hafai kupitia masaibu yanayomkumba kwa sasa.
I am shocked, actually horrified, that a judge sitting in Meru can purport to get rid of the Chief Justice. Because he must know that you need a tribunal. We must follow the law. We must be sticklers to the rule of law. He's not an angel. But please give her due process.
Na mkurugenzi mkuu wa bodi ya filamu humu nchini KFCB Ezekiel Mutua sasa amezitaka vyombo vya habari kutopeperusha matamshi ya chuki pamoja na uchochezi kutoka kwa wanasiasa, hasa wakati huu ambapo joto la kisiasa humu nchini linazidi kuongezeka tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao. Wakati huo huo, Ezekiel vilevile amewataka wanasiasa wote kuwajibika na kuendeleza siasa za amani.
We are in campaign mood and you have seen the temperatures are rising. It is worse in Nairobi. You've seen what happened in Burma, in Githurai. And I want to make an appeal. Let us remember what happened in 2007. We are already having a national pandemic, a global pandemic called COVID. If we continue this way, by 2022, we are going to burn the country. Let every candidate sell their ideology, their policies, and their manifesto, and don't insult another candidate.
Na mtazamaji, sasa naibu wa rais William Ruto hii leo amemjibu Rais Uhuru Kenyatta na kusema kwamba anajua kuwa hakuna jamii yoyote ile iliyo na deni la kumpa uongozini, akionekana na kukinza semi za Rais Uhuru hiyo jana alipokutana na viongozi wa Mlima Kenya. Ruto amesema kwamba alio na deni nao ni wananchi wa Kenya, hii ikiendelea kudhihirisha wazi mgawanyiko uliopo baina yake na rais.
And I want to say, for the avoidance of doubt, I will not be invited to the politics of ethnic mobilization and tribal arrangements. I am beyond that. I am the Deputy President of Kenya, and I will serve and do the politics that unites every citizen, irrespective of their community, their race, their religion. And I want to tell every citizen in Kenya, they stand the same chance, every citizen, as a person from my family or my community. Every Kenyan is equal. And therefore, I will not backslide into the politics of tribal arrangements. And as President Kenyatta said yesterday correctly, He has no debt to nobody. He doesn't have my debt. Uhuru Kenyatta owes me nothing. He owes no community nothing. There is only one debt that I share with Uhuru Kenyatta, and that is the debt of uniting this country and undertaking the transformation that will see the lives of Kenyans change and the welfare of our nation moved to the next level.
Wahenga walisema kwamba dawa ya deni ni kulipa. Basi kulingana na matamshi yake naibu wa rais Ruto alipe deni ya Wakenya chini ya mwaka huu mmoja ambao umesalia kabla uchaguzi mkuu ujao. Mtazamaji, ikiwa imekatika dakika 11 kabla baada ya saa 1, turuhusu tuende mapumziko mafupi, mimi na mwenzangu Fresh Wanjiku, lakini tutarejea hivi punde, kwa hivyo usiende mbali.
The Bible should play the most important role in the life of a Christian regarding making decisions, major or minor. God gave humankind a freedom of choice between numerous possibilities, but the basic choice is between good and evil. Bibles are now available at the PCEA Head Office Bookshop, South C, Nairobi. We have Bibles available in English, Kiswahili, and Kikuyu. Make your purchase today. For more information, call 0722 205051.
People living with HIV are borrowing each other. It means they are not getting the right doses.
Mtu kama ako nayo unamwambia nisaidie na zako kabla nitafute ni hustle.
Saa hii hizo Septrin nimekosa hivi.
Wanatuambia hazipatikani. Tunahangaika sana juu lazima utoe pesa ndio upate hizo dawa.
Once umemiss hiyo Septrin, ukipigwa tu na ugonjwa obvious itakuweka down.
It is evident that gaps still exist, especially in access to medication.
Juu sasa utakubali kujiwachilia namna hiyo, si tena utaanguka chini.
Hatupendi kujiachilia, lakini wengi wale tunameza dawa, inabidi mtu anajiuza itumike ndio upate pesa ununue da.
Sasa hapo mbeleni tulikuwa tunapewa hiyo madawa ya Septrin kwa hospitali na tulikuwa tunafurahia sana juu ilikuwa bure.
Sasa maisha gani? Hii ni maisha, lakini tutaifuruta tu, Mungu asaidie.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za Mwale wa Kirk jioni hii ya leo. Sasa wanachama wa muungano wa chama cha walimu humu nchini KNUT ama KNUT umeitisha kupinga mapendekezo yaliyomo kwenye ripoti ya BBI iwapo serikali haitafanya hima kutatua changamoto walizonazo. Walimu hao waliohudhuria uchaguzi wa tawi la Eldoret wamekashifu vikali matamshi ya kuwazuia kujihusisha na siasa za humu nchini.
And as the union, we shall never, never accept that kind of impunity. We shall fight to the bitter end.
Muungano wa walimu humu nchini umepinga vikali pendekezo lililotolewa na mkurugenzi wa TSC Nancy Macharia aligusia kwamba walimu humu nchini hawafai kujihusisha na siasa za Kenya.
Nancy Macharia the other day issued a circular to bar teachers from participating in politics. That is nonsense.
Wanachama wa muungano huo kutoka Bonde la Ufa wamesema kuwa ni haki ya kila Mkenya kujihusisha na siasa za nchi.
Both the National Assembly and the Senate is full of teachers. You go to all county assemblies, teachers are the MCAs there. Teachers You cannot be denied your right to practice your democratic right.
Na kwamba hakuna yeyote yule anayeweza kuwazuia katika kujihusisha na uongozi wa nchi.
You have the right, and we must spearhead and we must decide the leadership of this country.
Wakiongozwa na katibu wa muungano huo tawi la Bonde la Ufa, Eli Korinko, viongozi hao walihudhuria uchaguzi wa tawi la Kajiado wametishia kusimama dhidi ya mapendekezo ya ripoti ya BBI iwapo serikali haitatatua utata uliopo wa fedha za muungano huo na ajira ya walimu kwa upesi.
Hata hiyo BBI wanazungusha, we shall shoot it down. Kama haileti chochote kwa walimu, we shall shoot it down. If it is not going to tame Teacher Service Commission to become a professional body and stop the kind of impunity that it is perpetrating, we shall shoot it down.
Na katika hali ya sadfa, kongamano lingine katika kaunti hiyo ilizungumzia ripoti ya BBI, ila lengo lilikuwa ni kuliunga mkono ripoti hiyo.
With MCAs. Mpitishe hii kitu haraka. Ikikuja tu, si mmeshasoma tayari? Hata kama mjasoma, mimi nimewasomea, iko sawa sawa. Tupitishe haraka kwa sababu ikipitishwa tutapata constituency ingine. Na hii constituency ingine ikikuja itakuja na CDF yake na 35% ya pesa na kila kitu.
Pamoja na walioambatana naye, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa ameirai jamii ya Wamasai kuiunga mkono mapendekezo ya BBI huku akitaka wanasiasa kupunguza kampeni za uchaguzi mkuu ujao.
Siasa inaendelea sasa. Unafikiria kura tuko tunapiga mwezi wa Machi. Kura itakuwa mwezi Jumanne ya pili ya mwezi wa 8 mwaka wa 2022. Meaning bado tuna mwaka tunaweza fanya kazi. Yale mmeguzia hapa mambo ya maendeleo, tushikane, tutekeleze kazi zetu. Uwe MCA, uwe mbunge, uwe waziri, uwe governor, there's a lot we can do in the next 18 months. Alafu wakati wa kura ikifika.
Sasa ufugaji wa kondoo wa manyoya katika kaunti ya Nyandarua umepungua sana siku za hivi karibuni kutokana na kile wafugaji wanasema ni ukosefu wa soko. Hata hivyo, serikali ya kaunti hiyo inasema imeweka mikakati kabambe kukikuza kilimo cha aina hiyo. Vincent Kerosi na taarifa hiyo kwa kina.
Katika boma lake lenye ua wa seng'eng'e eneo la Rurii, kaunti ya Nyandarua, tunamkuta Bi Ann Nyambura akiwaingiza tunduni kondoo wake akimsubiria mkata manyoya. Baada ya kuketi kitako nyasini, Bi Nyambura anaanza kutuelezea moja kwa moja umuhimu wa kumkata kondoo manyoya.
Value ya mbuzi ya kondoo inakuanga wakati imenyolewa. Manake ikiwa imenyolewa inakuanga na afya. Ikiwa na manyoya haikui na afya nzuri. Manake hiyo manyoya inaleta kupe, inaleta nini inaitwa dhuya. Sasa haikuangi na afya nzuri.
Bwana Paul Kimari, mtaalam wa kuwanyoa kondoo, anawasili na bila kupoteza muda anaanza kazi ambayo ameifanya kwa miaka mingi iliyopita. Bwana Kimari kwa majuto anatuelezea kuwa thamani ya manyoya ya kondoo imeshuka sana kiasi kwamba siku hizi wanalipiza tu gharama ya kukata tu, kinyume cha ilivyokuwa hapo awali ambapo walikuwa wananunua manyoya yenyewe.
Kwa sasa sehemu hii ya Nyandarua hii manyoya huwa imeenda chini sana. Soko ilifungwa Nakuru, hatujui kwa nini kiwanda walifunga soko. Sasa hakuna mahali tunaweza peleka hiyo manyoya.
Kiwanda cha manyoya ya kondoo kilichokuwa eneo hilo kilifungwa miaka kadhaa iliyopita na sasa wakulima hawana budi kutupilia mbali manyoya au hata kuyachoma na hivyo kupoteza kipato.
Sasa wakitunyorea tunabaki na manyoya, manake hawana pahali watapeleka. Hapo mbeleni kilimo ya kondoo ilikuwa nzuri sana, manake tulikuwa tunaweka kondoo ilikuwa nyingi, hata we ulikuwa natamani kuweka kondoo nyingi.
Kilomita chache kutoka kwake Bi Nyambura katika wadi ya Gatimu, ndani ya chumba hiki ameketi Bwana Peterson Mtugi nyuma ya mashine yake maalum anayotumia kutengeza bidhaa mbalimbali kutokana na manyoya ya kondoo.
Kulingana na Peterson, hii ni shughuli ambayo ameifanya kwa muda wa miaka 30 iliyopita.
Kwa sababu inanipatia yani kia vyakula, hata kusomesha watoto wangu, pia na hawa wakulima ndio wanatuuzia, na tukaona ni vizuri kwa sababu ya kutupa hii manyoya ama waeke kwa moto, tukaona ni vizuri watuletee.
Anatueleza kwamba licha kuwa alikumbwa na ugonjwa wa kupooza mguu utotoni, hakuzuiliwa kuichangamkia kazi hii ambayo imekuwa chanzo chake cha kutafuta riziki, anavyotuelezea shughuli yenyewe.
Natengeneza hizi vitu nimeonyesha, natengeneza kama mikeka, blanket, wall hangings, hata sunda sauce.
Peterson, baba ya watoto watano, amesema kwamba bidhaa zake hupendwa sana na watalii, lakini hana uwezo wa kuwafikia moja kwa moja, jambo ambalo linafanya kuziuza kwa bei ya chini.
Market ndio shida, tunaona kama tukipata market hii tunaona itatupeleka mbele, hata tutasomesha nini hawa vijana wasichana.
Joseph Rokwaro, naibu mkurugenzi wa idara ya mifugo na uvuvi katika kaunti ya Nyandarua, anasema kwamba soko la manyoya ya kondoo lipo japo linahitaji kuwekwa katika mpango utakaomfaidi mfugaji.
Although, again, we have small cottage industries like Jabini Wool Crafters. We also have another wool crafting at the Nyandarua Institute for the Handicraft here, who are consuming the wool, albeit in some little amounts.
Akiongeza kuwa serikali ya kaunti ya Nyandarua imeweka mikakati ya kuwapa akina mama na watu wanaoishi na ulemavu mashine maalum za kuunda bidhaa za manyoya ili kukuza soko zaidi.
And we have been promoting wool production by ensuring that the farmers are having the best breeds for the wool, because the breed have been declining. So the county government has been supporting farmers with the breeding lambs, and also we intend to establish breeding stations.
Katika kaunti ya Nyandarua pekee wapo takriban kondoo 277 wa manyoya ikilinganishwa na kondoo 100,000 wa ngozi ya kawaida. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
Tukisonga mbele, wataalam kutoka katika jamii ya Pokot na muungano wa mashirika ya kijamii wamewashtaki maafisa wanne wakuu wa usalama humu nchini katika mahakama ya kimataifa ya jinai ICC mjini Hague, Uholanzi, wakiwalaumu dhidi ya ukiukaji wa haki za kibinadamu katika eneo la Kapedo linalopatikana kando ya mpaka ya kaunti ya Turkana na Baringo. Ripota wetu Cornelia Somusi ametuandalia makala hayo.
Wanne hao ni waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, mshirikishi mkuu wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya, inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai na Douglas Kanja ambaye ni kamanda mkuu wa kikosi cha polisi cha GSU. Haya yanatokea baada ya zaidi ya watu 10 kuuawa wakiwemo maafisa wa usalama katika eneo la Kapedo. Eneo hilo vilevile kwa sasa limekatiziwa uwezo wa mawasiliano. Wataalamu hao wameipa serikali makataa ya siku 2 kusitisha operesheni katika eneo hilo ambalo kulingana nao inakiuka haki za kibinadamu na kusababisha mauaji kiholela. Kupitia katibu wao mkuu Dennis Kapchok almaarufu Mulmulwas, wataalamu hao wamesema kwamba serikali imesababisha maafa makubwa na hasara kwa jamii ya Wapokot.
Therefore, we have already filed a case at ICC. It has been received and investigations are now ongoing to ensure that at no other point will the government of Kenya, led by a cabinet secretary in charge of security, deciding on his own volition to violate the rights to life.
Kapchok ameongeza kusema kwamba serikali imefunga shule zote na hospitali, hali ambayo imewalazimu wakazi kujificha msituni.
Have lost over 6 professionals, including teachers and doctors, who were murdered in cold blood and thrown in Makutani. When we analyze this as professionals, we have established that crimes against humanity have been committed to the people of Tiaty.
Kulingana na Kapchok, sehemu zote za kuteka maji zimewekwa vizuizi na wakazi wanapojaribu kutafuta maji wanauawa na maafisa wa polisi. Kapchok aidha amelalama kwamba huduma za shirika la Msalaba Mwekundu katika eneo hilo umekatizwa na operesheni hiyo ya maafisa wa polisi.
Need from the president is to see a program that will ensure that all IDPs, the people who have been internally displaced in Tiaty and their homes have been destroyed, get humanitarian support. We are also asking other nations, including United Nations, to come and support the people of Tiaty.
Hata hivyo, serikali imesisitiza kwamba operesheni hiyo inanuia kuangamiza wahalifu waliojihami katika eneo hilo. Wakati huo huo, msemaji wa polisi Charles Owino amesema kwamba jamii ya wafugaji katika eneo hilo wamegeukia maafisa wa usalama. Cornelius Omuse, Mwale wa Kirk.
Sasa mtazamaji, hivi kama mlikuwa mnasafiri kwenye gari na hafla tu likuwa njiani, wakulaumiwa ni dereva ama ni utingo? Siasa za Kenya zote ni vitendawili tu, ima ni kwa ahadi zisizotimizwa na viongozi au hata kukosa kuahidi chochote kile. Ndani ya makala ya Vijimambo hii leo, mpishi mpakuzi anatuarifu jinsi ya kunguruma kama simba au kuimba kama ninga na athari zake. Mtazamaji, naondoka mimi na Fresh Wanjiku, tunakuacha na marudio hayo ya Vijimambo. Shukrani za dhati kwa kuambatana nasi hadi kufikia sasa hivi. Jina langu ni Faith Kaulu, kwa heri.
Vijimambo.
Na mimi nataka niwaambie, mtu asiwadanganye.
Waswahili wanasema angurumapo simba mcheza nani? Rais Uhuru Kenyatta.
Ndio.
Wanasema wewe siku hizi umekimya tu bana. Huna hata sauti.
Niwakumbushe hata kama anaenda bado ako na siku kadhaa ya kuguruma kama simba.
Labek?
Bado kuna siku imebaki.
Kwa hivyo wasione umenyamaa tu bana, wadhani kwamba wewe ni paka, eh?
Kwa hivyo msione kuna uwanja ambaye ni vacant. There is no vacancy.
La haula.
Ama ni namna gani wenzangu?
Sasa unaponguruma kama simba, ndugu yako Raila Amolo Odinga upande wa pili yuaimba kwa sauti tamu kama ninga bana.
Wakiona wakilewa au sidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwetu jama.
La haula.
Wape wape hiyo pombe yao, wakilewa wakitapika ni shauri yao.
Da, sisemi kitu bana. Mbali na kuimba, baba pia ni mbatizaji mzuri wa kuwapa majina mapya wapinzani wake.
Mr. 6 months.
La haula. Huyo ndo nani tena sasa baba, eh?
In 6 months.
In 6 months' time, the stadium in Kamariny in West Pokot, which is historic, will be complete.
Oh, hilo jina limetokana na hii hapa, eh?
In 6 months' time will be complete.
Da. Naibu wa Rais William Ruto, unasikia haya?
Na mimi nataka niwaambie, mtu asiwadanganye.
Eh?
In 6 months' time, mimi nataka nimuulize Bwana Kitendawili na jeshi yake.
Hivi hili jina jipya walipokeaje eti bana?
Awache utapeli. Tupatie track record yako tujue ni gani, kama sio kitendawili peke yake.
Kwa hiyo mbali na kuimba, wasema kwamba bado baba ni mkali wao katika utegaji vitendawili, eh?
Tendawili anaishi kwa mwili ya binadamu, lakini ana tabia ya kinyonga.
Eti baba anasema kwamba gari la Jubilee ni kama limeingia mtaroni na sasa wewe umetoka mbio kinyama wahepa bana.
Na mimi nataka niwaambie, mtu asiwadanganye.
Ala,
Gari ikiingia kwa mtaro ni driver anaulizwa ama ni makanga? Ni driver ama ni makanga? Sasa huyu William Ruto ni makanga kwa gari. Kama gari unaona imeingia kwa mtaro unauliza yeye nini? Si driver yako?
Ndio.
Tendawili.
Lakini kama gari la Jubilee limetumbukia mtaroni, basi la ODM ni kama la yumba yumba pia, eh?
Na mimi natuma ujumbe sahihi.
Ama vipi Bwana Joho?
Waelewe.
Maana nasikia wataka tiketi ya urais.
Kama hajui wajue.
Na pia wengine akiwemo baba yenu Raila Odinga yoitaka pia hiyo hiyo tiketi. Itakuwaje sasa?
Niko katika kinyang'anyiro cha kupigania urais kupitia chama cha ODM, my friend.
Kwa hivyo nimeeleka tu. Mwenye nguvu apishwe, sio eh?
Hebu rudieni wasikie. Tumeunga. Tumeunga.
Haya.
Msisumbuke mambo ya baba. Msisumbuke mambo ya baba.
Ndivyo vijimambo.
Leo wakitapika ni shauri yao.
Niite mpishi.
Na mimi nataka niwaambie
mpakuzi
Huruma kama simba.
Kwa heri. Vijimambo duniani kuna mambo.